Hayo ndio maamuzi yangu na wala huna uwezo wa kwenda kinyume nayo. Ni lazima umuoe Zinduna kwa namna yoyote ile. Yaani tutafanya kila linalowezekana umuoe yule mwanamke kwa sababu kuna umuhimu. Sijui unanielewa?
Mama, kiukweli sijakuelewa hata kwa mbali. Sasa mimi namuoaje mwanamke ambaye sijampenda? Hilo swala linawezekana vipi? Huyu Zinduna ni mtu ambaye nimemwacha hapa akiwa mtu mzima na umri wake umekwenda. Kama ana mahusiano yake, mimi nitawezaje kuyaingilia? Mama, mahusiano hayako hivyo. Ukasema kama nyanya unabadilisha, unaweka huku, unachukua binzali, unaweka kitunguu. Sio ukweli. Mahusiano ni swala la hisia na watu kuridhiana.
Mpumbavu mkubwa wewe. Hivi unazijua hisia wewe? Unazijua hisia na kuuliza? Kuna hisia zinazokuja bila hela. Weka una hela uone kama hizo hisia utapata. Hisia mwenzake hela, mpumbavu. Tutalazimisha hisia itatokea huko huko mbele kwa mbele. Unajua yule binti sasa ni lazima tuhakikishe zile mali tunazimiliki sisi.
Mali? Mama, mbona mimi sikuelewi? Yaani tumiliki mali za kina Zinduna kimisingi hipi? Zile mali si ni za Zinduna, ameachiwa na baba yake. Na sisi tuna mali zetu. Hapa huu muingiliano na kwaje kwaje?
Mwingiliano? Hujui huo mwingiliano? Kama hujui basi utajua pa kuingilia unaingilia wapi, kama mbele au kinyume. Nisikilize nikwambie Deriki, mimi sitaki kubishana na wewe. Nishakwambia hapa mpango mkakati ni lazima umuoe Zinduna na tutachukua zile mali. Nitakuelekeza huko mbele nini kitafanyika. Kwa sasa bado ni mapema sana. Mpenzi wangu Chadogi, mwenzako nina mawazo kweli kweli. Siko sawa hata kidogo. Yule mama wangu wa kambo tunakwaruzana sana siku hizi, na imefika hatua naona kabisa tunakaribia kuuana, roho mkononi.
Oa, wewe Zinduna unafeli. Tatizo lako hutaki kufuata ushauri wangu. Mi nakwambia kila saa, yule mama yako kavu, tumalizane naye. Mimi watume wanangu tumkalie sehemu, akipita tumteke, tukamkatekate viungo tuviachanishe kila kimoja kwake.
He, hiyo kali jamani, mi mwenzenu na ujanja wangu wote kuua siwezi. Naogopa kumtoa mtu uhai wala kushiriki dhambi ya kuua. Mi siko tayari kwa hilo. Tumkate mtu viungo tuachanishe kila kimoja kwake. Wewe Chadogi, hadi unaniogopesha. Mtu naogopa hadi kukusaliti. Usije siku kanitenganisha kiwiliwili.
Oh, kumbe una akili. Kuwa makini. Yaani tena hapo siku utojaribu kunisaliti na kuniumiza moyo wangu. Hiyo siku sitakufanya kitu gani Zinduna? Yaani sipati picha. Nitaenda kukutundika pale posta ukae na Bismini muwe wapenzi wapendanao Valentine.
Baby, hiyo adhabu ngumu jamani. Unaenda kunitundika posta. Watu wananipita wananiangalia kama maonyesho. Kisa nimekusaliti. Aya, unanitundika uchi au unanitundika na nguo?
Nikutundike na nguo ili iweje? We utakuwa msaliti kama wasaliti wengine. Yaani nakwenda kukuacha pale uchi ili watu wakione iko ulichotaka kunitesea, ulichotaka mtoto watu nkajiue nacho. Acha kiwapige watu picha hicho kikamera chako kipochi manyoya.
Mpenzi wangu, na wewe punguzaga mambo ya uhuni. Yaani unaenda kuniweka pale kiuchiuchi niwapige watu picha na kamera. He, hata staki, sikusaliti. Maanake ulivyoongea hivyo nimekumbuka ya shoga yangu Gigimane. Hata akitembea na nguo watu wanakumbuka video. Mambo mwayangu mwayangu. Haya, basi tuachane nayo. Nataka tuondoke twenzetu tukalale.
Mama, hizi wala sio zama zenu. Mambo yamebadilika kabisa. Tena usije ukathubutu tena kunizungumzia masuala ya kunichagulia mwanamke.
Yaani mimi pamoja na kusoma Marekani bado nataka kunirudisha kwenye hizi mila zenu za Kiafrika, mila zisizoeleweka. Kimsingi kwanza nataka ujue, mimi nina mpenzi wangu hapa Tanzania. Ndiyo, ninaye mpenzi wangu na nitamleta hapa kwa sababu ndio nimempenda na ninayemtaka. Huyo Zinduna wako tafuta mtu akamuoe.
Eti nina mpenzi wangu Hani, namwita Hani aonekani. Mpumbavu nini? Una mpenzi wako mpenzi gani? Hapa kuna mpenzi. Mpenzi nilokuletea mimi ndo huyu. Au wengine wote wapenzi watazamaji, mpenzi wa kuolewa na wewe ni Zinduna. Sasa nisikie nikwambie kitu Derrick. Wewe umetaka, hukutaka, Zinduna mkeo.
Mama, kiukweli unanipa mashaka. Ninashindwa kuelewa vitu vingi sasa, na nikiunganisha picha na matukio kuna vitu vingine napata kuviambua. Hivi mbona umeandamwa na tamaa sana mama yangu? Hivi hizi mali zote tulizokuwa nazo hazikutoshi? Fedha, majumba na maofisi yaliyokuwepo tunayomiliki bado hayakutoshelezi hadi utake kufikiria mali za watu wengine. Hili haliko sawasawa. Sasa mimi nafunga ukurasa, simtaki huyo Zinduna.
Mjinga mmoja wewe. Hivi Derrick, unawezaje kunijibu mimi hivyo? Unafahamu ni kwa namna gani nimepambana sisi kuyapata haya maisha? Unavyokaa na kufikiri, unadhani mzee Makuyu ni baba yako? Mzee Makuyu wewe sio baba yako. Hizi mali wala hazikuhusu. Isingekuwa akili yangu ya ziada, tungekuwa tuko kijijini tunalima. Nimepambana tumepata mali. Sasa unashindwa kunisupport kwenye mipango yangu. Una maana gani kwangu?
Eti nini? Mzee Makuyu sio baba yangu? Unataka kusema nini mama? Nini unamaanisha?
Oh, sasa kwa kuwa unataka kuelewa, leo nitakufungulia vitu ambavyo sikutaka kukuambia hata huko awali. Ndiyo, Mzee Makuyu wewe sio baba yako. Mzee Makuyu ana watoto wake wawili, wa kike na wa kiume. Na hao watoto kwa sasa, mmoja amefariki, lakini mwingine ni mwenda wazimu anaokota matakataka huko njiani anasafisha jiji. Unajua yote yametokana na nini? Ni kwa jitihada zangu. Nilimkuta Mzee Makuyu ana mke na watoto wawili, na mimi nilikuwa na wewe ukiwa ni mdogo wa mwaka mmoja. Nikaanza mahusiano na huyu mzee. Hapo katikati nilifanya mafekeche nao ya jua, na Mzee Makuyu akafa. Alipokufa Mzee Makuyu akawa ameshaniandikisha kila kitu kwenye mali zake. Na wewe nilikubadilisha utambulisho wako ukawa unatambulika kama Derrick Makuyu.
Hapana mama. Labda huongei na mtu mahali hapa. Hili linawezekana vipi? Yaani mimi baba yangu ni nani sasa kama mzee wangu sio Makuyu? Unanichanganya. Lakini pia hizi mali kama ni za laana ni za nini sasa?
Unanifurahisha sana mwanangu. Kwani kwenye hii dunia kuna mali ya halali kweli? Mali za halali hakuna. Dunia rangi langile. Mpata mpatae. Wewe fanya unaloweza upate pesa uishi vizuri. Halafu kitu kingine, kama unataka babako kumjua, babako ukimwona hutamtaka hata kumwona. Ni mlevi, fundi baskeli. Yuko pale Mwenge stendi anatengeneza tengeneza baskeli. Mara afukuzwe na mgambo. Vurugu mechi nakwambia. Mimi mwenyewe maisha yalinishinda nikamkimbia.
Ni kwa nini mnaitesa familia yangu? Mke wangu pamoja na mtoto wangu wanaishi kwa mateso kwa sababu yenu. Mlidiliki kuyatoa maisha yangu kwa hila. Lakini bado hiyo haitoshi. Mmechukua mali zangu zote. Nyumba iliyosalia kwa familia yangu nayo mnaitaka. Mama, nimekuja nimeinuka na hasira juu yenu.
Mwanangu, ni wewe. Mbona umekuja bila taarifa jamani? Umerudi kama umeme wa TANESCO. Uo.
Wala sihitaji taarifa kuingia katika nyumba zangu. Mama, nimekuja hapa kukupa onyo la mwisho. Acheni kuinyanyasa familia yangu mara moja, la sivyo mtanifuata mimi nilipo.
Amna baba, amna kitu babangu. Sasa hapa inakuwaje kwaje? Kwani We mwanangu mzimu au original?